Wananchi wao wanatakiwa wampe taka yule mkandarasi kwa siku ambazo zinajulikana kabisa, ni maalum kabisa. Maanake ni siku ya Ijumaa. Kila Ijumaa huwa anapita. Lakini pia kwenye upande wa makaburi pale pia tunawahimiza sana wafanya biashara, manake wahanga wakuu, yani waharibifu wakubwa wa mazingira pale makaburini ni wafanya biashara pale Kibada stendi. Wao waga wapa wale wenye bodaboda wanakwenda kutupa viroba pale vya taka. Kwa hiyo huwa tunajaribu kuweka siku nyingine vijana wa kuangalia pale, wanapowakamata wanawapeleka polisi na hatua za kisheria huwa zinachukuliwa. Kwa hiyo wananchi nao tunawaambia kabisa, yeyote atakayeonekana anatupa taka kwenye eneo la makaburi, manake mtu anatakiwa akamatwe ili hatua za kisheria achukuliwe. Msaada ambao tunaohitaji, kwa mfano pale eneo la makaburi, msaada tunaohitaji kwanza eneo lile liwe na uzio. Likiwa na uzio, alafu pia liwe na mlinzi. Mlinzi huyo ndiye atakayesaidia kudhibiti lile eneo lisiharibiwe. Kwa hiyo tukipata huo uzio, tukipata na mlinzi kwenye lile eneo, naamini kabisa eneo letu litakuwa safi. Lakini pia kwenye lile eneo la polisi ambalo pia linachafuliwa mazingira, pia ningeomba serikali wangeandaa bajeti kwa ajili ya kuendeleza lile eneo ili pasiwe na poli tena, maanake pasipokuwa na poli pale na utupaji wa taka hautakuwepo.
Kuna changamoto kwenye ishu ya mazingira, lakini tunashukuru ndugu zetu LITI wanatusaidia kwa ajili ya kukabiliana na usafi wa mazingira. Kama leo tulikuwa katika mtaa wa Sokoni tukiangalia kuna changamoto, na changamoto kubwa ni wananchi kutupa taka ovyo. Hiyo ndo changamoto kubwa tulienda kukutana nayo huko, na kuna viroba tumevikuta, yani wanatupa tu ovyo ovyo. Kuna hatua tunawachukulia wale wote ambao tunawabaini wanatupa hizo taka, na kuna baadhi tumewakamata, na tukiwakamata ni faini shilingi 50,000 na sheria nyingine zinachukuliwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za serikali. Tunajitahidi, nisiseme kinajitosheleza, ila tunajitahidi kwa kuwa kwenye kila mikutano hiyo elimu ya mazingira tunawaalika watu wa mazingira, wanakuja wanaongea na wananchi kwenye vikao vyetu vyote. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na hiyo elimu ya kutunza mazingira.
Maeneo tuliyotembelea na wataalamu ni maeneo katika miradi ile ya viwanja vilivyopimwa na Wizara ya Ardhi ndani ya mradi wa viwanja 20,000. Katika maeneo hayo kuna maeneo ya taasisi mawili ambayo tumepata bahati ya kuyatembelea. Taasisi mojawapo ni eneo la taasisi ya polisi, lakini eneo jingine ni eneo lililotengwa kwa ajili ya makaburi kwa hifadhi ya wenzetu waliotangulia. Katika maeneo hayo imeonekana wenzetu wananchi katika maeneo haya wamekuwa wakiyatumia yale maeneo kutupa taka, wakati manispaa kama ilivyoelekezwa kwenye sheria ilishaweka utaratibu na tayari imeweka mkandarasi ambaye ni Edinox mwenye mamlaka ya kufanya kazi kwa kuisaidia manispaa katika ile eneo la kata ya Kibada. Na maelekezo yaliyomo kwenye mkataba wake ni kwamba mkandarasi atapaswa kutoza tozo kuendana na sheria ndogo ya manispaa ya Kigamboni ya mwaka 2018. Kwa hiyo sisi kama idara ya mazingira, lakini tukiwakilisha manispaa kama wataalamu, tunaendelea kuwasii na kutoa maelekezo kwa wananchi wa Kigamboni, Kigamboni nzima, kata ya Kibada na kata nyinginezo, waweke maeneo yao katika hali inayofaa, katika hali ya usafi. Wawe na vifaa vya kuhifadhia taka. Pale vifaa vyao vinapojaa, basi washirikiane na wakandarasi. Wale wakandarasi wako pale kwa ajili ya kutoa hiyo huduma, lakini wawe tayari vile vile kwa ajili ya kulipa tozo ili kufacilitate zoezi zima la kuweka manispaa katika hali ya usafi.
Tuko katika kutekeleza mradi unaogusa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwemo wanawake, wasichana, vijana na wazee wanaishi katika mazingira safi na salama. Na leo hii tumetembelea katika kata ya Kibada, mtaa wa Sokoni. Tumejionea baadhi ya mitaa jinsi ambavyo taka zinatupwa maeneo ambayo hayastahiki kutupwa, ikiwa ni mitaani katika makazi ya watu, na tumejaribu kutembelea maeneo hayo na kuona kwamba changamoto hizo ni kubwa. Tumekubaliana sisi kama wadau wa mazingira pamoja na uongozi wa serikali za mitaa Na wataalamu wetu kutoka manispaa kuhakikisha kwamba wanashughulikia matatizo haya kwa sababu yanagusa maisha ya watu kila siku na ni maeneo yao ya kazi. Na kwa pamoja kumekuwa kuna hatua zikichukuliwa za kuhakikisha kwamba mitaa inakuwa misafi, lakini bado kuna changamoto za hapa na pale ambazo pia tumeziona katika mtaa huu. Kwa hiyo nitoe wito, sisi kama wadau wa mazingira tunatoa wito kwa wananchi wa Kigamboni, hasa katika mtaa wa Sokoni, kata ya Kibada, kuhakikisha kwamba wanatunza na kuhifadhi mazingira, kwa sababu tukitunza na kuhifadhi mazingira ndipo tunaweza kuongeza siku zetu za kuishi, tunapata kujiliwaza, tunapata utulivu wa kiakili na kiafya, lakini pia tunaendelea kutunza kizazi ambacho kiko leo hivi na vizazi vijavyo kwa kuonyesha mwenendo mzuri wa namna gani ya kuishi. Na kwa kufanya hivyo tutaondoa magonjwa ambayo yanaweza kuwa ya mlipuko, lakini pia vile vile tutaendelea kuhifadhi nchi yetu na kuitunza na kuitunza Dar es Salaam yetu na kuwa safi.